Ray Vanny ni yule msanii ambaye kila wakati amekuwa akivunja rekodi, ama akiweka rekodi ya kwanza kwa msanii wa Tanzania. Nakumbuka rekodi kadhaa zilizopita hapa, ameingia Billboard kupitia Mama Tetema. Juzi tu hapa aliperform vile vile ngoma hiyo hiyo kwenye MTV EMA na akawa msanii wa kwanza kutoka Afrika kuperform katika stage ya MTV EMA. Na sasa hivi ameweka historia nyingine tena kuperform katika audience ya Waarabu peke yake, Waarabu wengi zaidi tuseme, kwa sababu amealikwa na ameperform pamoja na Nora Fatehi ambaye wafahamu kwamba ana asili ya Morocco, lakini maisha yake yamekuwa ni Canada pamoja na India. Huko India ndio anafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kupitia Pepeta akawa amealikwa pia na Nora Fatehi. Hii ilikuwa ni show ya Nora Fatehi ya saa nzima. Kwa hiyo kwa sababu Pepeta ni wimbo mkubwa sana, akawa amejumuika pia na Ray Vanny ambaye pia alimpa shavu, na Ray Vanny akaperform pia kama ngoma kama Tetema na zingine. Pamoja na hivyo, kuonesha kwamba Nora anamheshimu sana Ray Vanny, amempa nafasi kubwa mno, na mpaka ikafika stage hii hapa ambapo Ray Vanny akawa anamzungumzia Nora Fatehi. Nadhani hiki ni kitu ambacho kwa Nora kimempa encouragement kubwa sana ya kuendelea kufanya vizuri kutokana na maneno haya mazito ambayo Ray Vanny alimueleza kwenye stage mbele ya maelfu ya wahudhuriaji na mashabiki wa muziki waliokuwa wamehudhuria katika tamasha hili, party ya Expo 2020 Dubai, Expo Dubai, moja kati ya events kubwa kabisa ambazo zinaendelea huko Dubai, ya masuala ya culture, masuala ya ubunifu, ugunduzi, teknolojia na vitu vingine. Juzi tu hapa waliperform BTS, kundi kutoka South Korea, pamoja na kundi la Coldplay kutoka nchini Uingereza. So it's a big deal kwa Ray Vanny pamoja na Nora Fatehi kuperform hapa, na Nora kwake hii ni show kubwa ya kwanza ya kimataifa kwa sababu the audience ilikuwa ni huge, kitu ambacho yeye mwenyewe hakuwa anaamini kilichoendelea. So nataka nikusikilizishe hapa Ray Vanny alivyomtupia sifa nyingi sana Nora Fatehi mbele ya umati.
But the global superstar, Nora, I'm telling you. Give it up for Nora. She's the most followed Arab star on social media.
Thank you, Ray Vanny.
She's the first Arab star to hit 1 billion on YouTube. Listen, before I leave, we're going to do one thing. If you love Nora Fatehi, if you like good music, let me see lights from 1 billion on YouTube. Listen, before I leave, we're going to do one thing. If you love Nora Fatehi, if you like good music, let me see lights from your phone. If you have your phone, let me see lights. Put the lights on. Put the lights on for Nora Fatehi. Everyone, tell your neighbor to put the lights on. Put the lights on. Put the lights on for the queen. And wave, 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 wave.
Oh my God.
Put the lights on. Wave, wave. Thanks a lot, Dubai. This is Ray Vanny. I love you so much.
God bless you. Oh my God, guys. I love you so much.
So baada ya hapo Nora Fatehi ameshare hii hapa video akiwa na Ray Vanny baada ya performance, na haya ndio maneno ambayo ameongea pamoja, lakini pia kuwashukuru mashabiki waliohudhuria katika show hii.
Okay, we just finished our performance.
Woo, it's done.
It was crazy.
Wow, wow.
What energy.
That vibe in Dubai.
Epic.
Woo, woo, woo.
Thank you everyone for coming out and watching our show.
By the way, guy, the queen, she's on white. Woo, she's on white.
Thank you. It was too crazy today. Ah! Hi guys, I just thought I should come here and say thank you to everybody who turned out today. It was a outstanding audience, outstanding turnout. I actually never imagined I would headline my own show like this and have so many people come out. Wow, it was crazy. It was such a monumental part of my career today, and I'm so glad you guys were a part of it. Thank you so much. I'm so, so grateful. And you guys are a part of making my dreams come true, and there's so much more that's going to happen this year. It was huge. First huge, huge international performance. It was crazy. I was with you guys for 1 hour straight, and such beautiful moments happened today, and I'm never going to forget them. And I just want to say I'm so grateful. Thank you so much for all your love and your support, and I'm going to make sure I make you guys proud.
Kwa upande mwingine, mastaa, mashabiki na wadau wengine wa muziki nchini wamempongeza Ray Vanny kwa performance yake hii kubwa. Katika picha ya kwanza aliyoiweka ameandika tu "We love you Dubai", Na kumtag Nora Fatehi. Alafu wasanii mbalimbali Jinako, Billnass, Diamond, Babu Tale, Baba Levo, Lukamba, kina Millard, kina Omi pamoja na wengine hapa wamempongeza. Alafu katika hii hapa video ambayo alikuwa anampongeza Nora Fatehi, walio comment pamoja na kina Mbosso, Enos B, Rosa Ree, Maua Sama, Lukamba, Nadia Mukami, Omi, Daina na wengine wengi sana wakimpongeza kwa hii rekodi ambayo ameiweka kama msanii kutoka Tanzania kuperform kwenye audience kubwa zaidi ya Waarabu huko Dubai, kitu ambacho kwa kweli si mchezo. Waarabu, Wahindi na watu wengine ambao ni Asia huko, ambao ni mashabiki wakubwa sana wa muziki wa Nora Fatehi ambaye ndio alikuwa na headline kwenye hii show. Hongera sana kwa Ray Vanny. Napenda jinsi Ray anavyo maintain urafiki na collaborators wake, wale ambao wameshirikiana nao. Yaani Ray Vanny akifanya collab na mtu, basi urafiki ule unakuwa wa milele. Ni kitu ambacho nadra sana kwa wengine, ambapo wakifanya collab basi ngoma ataipromote siku mbili tatu amemaliza. Lakini yeye ameendelea kumaintain ule urafiki, kwa mfano na Maluma, urafiki na Nora Fatehi kwenye birthday zao amekuwa akiwapongeza na kubeba ule urafiki kweli kweli. Kwa hiyo anakuwa anakaa katika mioyo yao, so anytime wakifikiria kufanya jambo kubwa hawamsahau. Unafahamu pia kwamba mwanzoni alitueleza kwamba atakuwepo kwenye tour vile vile yake Maluma. So unaona anavyo maintain ule urafiki na collaborators wake. Hiki ni kitu ambacho wasanii wengine, sio Tanzania peke yake, Afrika, wanapaswa kujifunza kutoka kwa Ray Vanny. He's really good katika ku maintain ile connection na uhusiano na watu ambao wanashirikiana nao. So big up for that.